Matamshi ya kinara wa ODM Raila Odinga yanajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa matamshi ya uchochezi miongoni mwa viongozi, Odinga akisema hakuna yeyote anayestahili kuelekeza taifa katika ghasia kama ilivyoshuhudiwa miaka ya awali.
You have gone to war in 1992, 97 and 2007. Nobody should try to take this country to war again because of politics.
Wakati huo huo, viongozi wanawake wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wamewataka wanasiasa kukoma kutoa matamshi ya chuki.
Their utterances are not only derogatory but also a bad reflection of leaders of their standing. We condemn this insult to Her Excellency Mama Ngina and to all mothers and ask politicians to direct their responses and attacks, if need be, to their fellow politicians.
Wabunge hawa wamewataka wabunge hao wawili Oscar Sudi pamoja na Johana Ng'eno kuomba msamaha mara moja.
We demand stern legal action against the perpetrators, and we also demand for an apology to the mother of the nation, Her Excellency Mama Ngina Kenyatta.
Wakati huo huo, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama imeshutumu vikali matamshi ya wabunge Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr na Oscar Sudi wa Kapsaret kwa kile wametaja kama kukosa heshima kwa familia ya Rais Uhuru Kenyatta sawa na Mama Ngina.
What we heard from Johana Ng'eno and Oscar Sudi yesterday was not a disagreement with President Uhuru Kenyatta. It was a personal attack and an insult to not only the president, but also members of his family, more so his mother.
Under no circumstance will we allow this country to go to the dogs because of the leaders of this country.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kwenye taarifa kwa vyombo vya habari amekiri kuwa kikosi cha polisi hakiwezi kuwaruhusu viongozi kueneza matamshi ya chuki. Matamshi hayo yalimpelekea mbunge Johana Ng'eno kutiwa mbaroni. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.